Sasa kama unavyoona hapo mtazamaji wa Force News Tanzania, ndivyo hivyo ambavyo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu anafikishwa hapa mahakamani ili kuruhusu kesi hii na shughuli nyingine za kimahakama kuendelea. Kama unavyoona hili hapa ndio gari ambalo mwenyekiti wa chama hicho amepandishwa, na muda wote kutoka sasa shughuli zitaendelea. Kama unavyoona mfuatiliaji wa Force News za kawaida zinaendelea. Haya, hilo ndio gari la mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, na hapo anashushwa ili kuruhusu aingie ndani ya mahakama, kuruhusu shughuli nyingine za kimahakama ziendelee. Hilo ni gari ambalo limemfikisha hapa akiwa ameambatana na maafisa mbalimbali wa usalama ambao wanahakikisha kwamba anafika sehemu hii katika utulivu na uzuri. Anajiandaa hapo, ndio huyo anashuka kama unavyomuona Tundu Antipas Lissu anashuka kwenye gari hilo kama unavyomuona pale, kama unaona kwa mbali pengine, lakini hivyo ndivyo anavyoshuka na mizigo yake mbalimbali ili kuruhusu basi shughuli nyingine za kimahakama kuendelea kwa siku ya hii leo. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Force News Tanzania, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata habari nyingine mbalimbali ambazo tunakuwa tumeziweka kutoka hapa katika chaneli yetu, lakini pia usisahau kugusa kialama cha kengele hapo ili tukipandisha matangazo yote basi wewe wa kwanza kuyapata. Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ndiyo huyo sasa anaingia katika chumba cha mahakama kama hivyo akiwa amebeba mizigo yake kuruhusu shughuli nyingine za kimahakama kuendelea.